Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Kata ya Kemambo, kwa niaba ya kamati ya utekelezaji na baraza, tunamshukuru mdau wa maendeleo Eliakim Chacha Masu, na tunamuomba, mimi nimuomba akiwa na likizo amekuja asishie na konga maweto, afike azungumze na nyinyi. Lengo letu ni kuleta watu kutusaidia. Mimi siogopi kusema, naimba vizuri sio mnafiki. Niliwahi kuzungumza mbele ya Mheshimiwa mbunge wa Waitara, niliwahi kuzungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Mtemi Msafiri, niliwahi kuzungumza mbele ya Waitara juzi akiwa humu, nikamwambia Mheshimiwa mbunge, nadhani mwenyekiti alikuwa, nikamwambia Mheshimiwa mbunge, alikuwa kuna mwandishi wa Nyamwanga Online, nikamwambia Mheshimiwa mbunge, wewe haujawa na dhamira ya dhati ya kuisaidia Nyamwanga. Mimi nasema hiyo wazi, haujawa na dhamira. Moja, hivi ni nini ambacho vijana wa kata hii tumekipata moja kwa moja kutoka mbunge, ukiacha t-shirt ya Waitara mitano tena, Samia mitano tena, au 20,000 za vikao? Ni nini? Jiulizeni basi, wala mimi nasema uongo. Ni fursa gani ambayo tumelikiwa nayo kama vijana? Hata jumuiya yangu kwa mwenyekiti imekuwa vikundi viwili, sio vikundi vya kutengeneza mwishoni tu kutafutia kura kama tuko kitu kimoja. Sasa kitu kimoja tufanye na watu 20. Ni nini? Sisi tunatoka kwenye fursa ya madini, hata sehemu inatusaidia kwamba tufundishane hata hatua za uendeshaji, tufundishane tu nini? Sasa kama hatujawahi kunufaika na uongozi wako kwenye hilo, hatuwezi kuwa nafiki na ule msimamo wa jumuiya ya vijana wilaya Tarime kata ya Kemambo. Kama nilikuwa nakosea, mimi nafasi nitakuachia hapo. Alikuwa sawa. Asante. Kwa hiyo nashukuru sana na naomba tusitokane. Baada ya tukio hili tuna sherehe za mahafali ya watoto wetu hawa.
Pa kujisahihisha, pa kusemana, wala sio eneo jingine. Tushafanya makosa. Hebu niambieni, nyie vijana mpo hapa Kemambo, niambie Mheshimiwa mbunge tuliye naye tuliochagua 2020 amefanya nini kwenye kata ya Kemambo? Mradi hata mmoja tu. Tuko Mrito, tuko Kiwanja, tuko Kerenge. Niambieni mbunge amefanya nini hata kimoja tu? Kama mbunge bana pale Kerenge amefanya kitu fulani, au hapa Kiwanja kafanya kitu fulani, au hapa Mrito amefanya jambo fulani. Hakuna. Mbunge wa chama chetu tunamsemea wapi? Ni mbunge huyu ambaye mwaka 2019 huyo binti wa Ingwe Sekondari alipomsemesha pale John Magufuli, rais aliahidi mabweni hapo Ingwe Sekondari mawili na akawapa watu wa TAMISEMI. Alipokuja mbunge akiwa naibu waziri wa TAMISEMI akasema na yeye ataongeza moja, limeshajengwa. Tunamuuliza ni wapi? Watoto leo wanalala kwenye maktaba. Advance na dada form 6 mnaishi wapi? Mnakaa kwenye maktaba kabisa, maktaba mahala pa kulala, hata sio mahala pa kuishi. Hata kama nyumbani mwao, ukimwambia mtoto akalala stooni, ataona kama umemwandika. Lakini wanaishi pale.
Mwenyekiti sema, sema, usiogope, sema. Mwenyekiti sema, sema, usiogope, sema. Sisi vijana tuogopi manyang'anyi, sema. Mwenyekiti sema, sema, usiogope, sema. Mwenyekiti sema, sema, usiogope, sema. Sisi vijana tuogopi manyang'anyi, sema. Mwenyekiti oye!
Asante sana, asante sana. Hiyo inatuonyesha tu kwamba uwezo wetu wa kutafuta viongozi msimu wa uchaguzi tunafanya makosa. Sasa mimi niombe, sisi kama wazee, sisi viongozi, ukifika mahala unaomba msaada kwa kwenye karia yenu mliojinasibu, ni wasomi, tusaidiane kutafuta watu wakati huu diwani anayeweza kutuongoza kwenye kata ya Kemambo, mbunge anayeweza kutuongoza jimbo letu la Tarime. Sisi ambao ni wahanga leo kwa mtu tuliyemchagua sisi wenyewe. Leo tuna kesi mahakamani, au sio ndugu zangu? Kwa sababu jamii inapeleka serikali mahakamani. Kwa nini? Kwa sababu wamenyang'anywa rasilimali zao, hawana sehemu ya kusemea mpaka waende mahakamani kweli? Na wamekwenda mahakamani wa uongozi wa chama chetu kwa mnyang'anyo tu, kwa dhuluma tu, lakini hatupaswa kufika hapo. Sasa leo tuna hawa vijana kwa sekondari. Hata leo mimi mwenyekiti.
Wa bodi ya shule hii. Leo napiga akili hivi watoto 300 na kitu. Selection nyingine inakuja saa hizo watoto washafaulu bado kupangiwa tu. Wakija hapa 300 wengine unawapeleka wapi? Waishi maisha hayo ndio ambayo mnaishi. Alafu ukajikuta kwamba wewe ulikuwa unasoma shule nzuri. Hakuna. Tafuteni watu ambao tunaweza kukaa pamoja. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Diwani Yaani Bukomba, licha kwamba ndio mwasisi wa shule kama alivyosema, lakini bado ndio mtu anayetoka kupambana usiku na mchana kwa ajili ya mambo yake. Kwa maana leo hii kata ina shule za msingi 11, ina sekondari 4. Karibu zote zimepita mikononi mwake. Lakini kwa elimu sasa nyie mko juu. Tusaidieni kutengeneza network nzuri ya viongozi kama pale, tukae kama familia. Sisi tunamtaka fulani. Hata sisi kama akitushinda sisi tunaweza kutoka na tukasema sisi hatukutaka wewe, ndio maana leo unatufanya hivyo, tunataka fulani. Kwa hiyo niwaombe vijana, hilo liwe ni miongoni mwa majukumu yenu. Kama mnaweza kutafuta, kama mnaweza kufanyeje, hebu tuambukizeni fikra hizo nzuri, namna ya kupata viongozi. Lakini pia sio kupata tu viongozi, namna ya kuwajibisha wanaposhindwa kutekeleza ahadi zetu, yale maagano yetu, kwa sababu uchaguzi ni maagano, ni mkataba baina ya wapiga kura na yule anayegombea.